Kristo. Mapendo. Kwanza nimefurahi, nimeona vijana wamechangamka kabisa, wanaruka. Naomba mjipongeze kwa makofi mengi sana. Na nimshukuru dada yangu hapa Pancrasia kwa mafundisho mazuri.
Hebu angalia.
Nimechelewa kidogo, lakini naamini nimepata kitu cha kuwasaidia. Hebu mpigie tena Mungu makofi kwa ajili yake.
Punguzia hii hapa.
Pili, niwapongeze viongozi, rafiki yangu Benedicto Agustino na viongozi wote wa VIWAWA Dekania kwa kuandaa tamasha zuri ambalo naamini kabisa litakwenda kuwasaidia vijana kwenye safari yenu ya ujana, ya
50.
ndoa, ubaba na umama na uzee. Hebu wapigeni makofi viongozi wetu kwa kazi nzuri sana. Labda nijitambulishe haraka haraka. Mimi naitwa Mwalimu Kanuti. Wangapi wameshaniona Kanuti au wameshanisikia mahali? Wako wananifahamu. Sio mgeni sana kwa vijana, ni mwalimu wa vijana sasa hivi kama miaka 20 sasa. Lakini sana sana nadili na vijana wa vyuo vikuu wote Tanzania. Na wiki iliyopita tulikuwa na International Easter Conference kule Arusha, ikiwa imeunganisha, kuna kijana yote alikuwepo kule Easter Conference hapa? Kumbe wapo jamani. Tulikuwa Arusha na vijana kama 900 800 kutoka mataifa 7 Afrika. Kwa hiyo lakini mimi ni lecturer pia wa chuo kikuu Ardhi University, nafundisha masomo ya ujenzi kwa miaka 16 sasa. Kwa aliyoko mbele yenu ni mwalimu wa neno la Mungu, lakini pia ni mwalimu wa mambo ya akili ya darasani. Kwa hiyo una kila sababu ya kunisikiliza kwa bidii. Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi wanafurahi kuwa mahali hapa asubuhi ya leo? Wangempa Yesu makofi mengi na vigelegele na shangwe sana. Sasa nianze kwa kusema hivi. Mwambie jirani yako wa kushoto na wa kulia hivi. Mwambie niangalie vizuri, miaka michache ijayo unaweza ukanisahau. Mwambie kabisa kushoto na kulia, niangalie vizuri, miaka michache ijayo unaweza ukanisahau. Mwambie hivi, sikiliza, mwambie hivi, kama unaweza kunipa ofa, nipe ofa leo, kwa sababu miaka michache ijayo utanipata kwa appointment. Mwambie. Hamjanielewa. Mwambie hivi, kama unaweza kujipendekeza, jipendekeze leo, maana miaka michache ijayo utanipata vizuri. Mwambie. Wangapi hapo wanajijua ni watu wakubwa sana miaka michache ijayo? Nione mikono yao, miaka kubwa sana. Unajua, nisikilize. Wale watu waliokuwa wanasoma na Rais Samia Suluhu Hassan wakiwa vijana, labda wanaandaa matamasha kule Zanzibar ya Kiislamu na nini, walikuwa wanajua tu wamekaa na mwanafunzi mwenzao. Hawakujua wamekaa na rais wa Tanzania ajaye. Hebu mwambie mwenzako, hujui umekaa na nani hapa pembeni yako. Jipendekeze vizuri, jipendekeze. Mtikise, mtikise, mwambie jipendekeze, hujui umekaa na nani vizuri. Mimi nawaambia kwa tunayofundisha hapa leo, aliyofundisha dada yangu na nitakachokufundisha leo, kama utakiishi miaka michache ijayo, kuna watu hawatakujua kwamba ni wewe. Yuko wapi hapa mtu ananielewa hapa? Angesema ni mimi huyo mtu hapo. Unajua mimi, ngoja niwaambie siri yangu. Nimetoka kijijini juzi. Wakati mpaka form 6 mimi nilikuwa nauza karanga kwenye mabasi. Kutoka Minjingu mpaka Makuyuni mpaka pale Kisongo, karanga zikiisha nashuka kwenye basi narudi nyumbani. Na pipi nauza kwenye mabasi. Kwa hiyo wale watu waliokuwa wananiangalia walikuwa wananiona muuza karanga kwenye mabasi. Lakini Mungu kumbe alikuwa ananiangalia, alikuwa ananiona mhubiri mkubwa wa kimataifa na profesa ajaye. Kwa hiyo watu wa siku za mimi nakwambia hizi semina ni za muhimu sana. Leo sikiliza kwa makini. Baada ya hapa kama utayaishi haya mambo utakayekuambia, nawaambia tena, miaka michache ijayo utakuwa mtu mkubwa sana. Yuko wapi huyo mtu mmoja nimuone tena? Basi mwambie tena wa kushoto na wa kulia, usinisumbue Ni usinisemeshe wakati wa neno, mwambie kabisa usinisumbue. Mpo tayari kuendelea na neno? Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Atukuzwe Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Atukuzwe Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi ya pekee ambayo umetupa tuweze kukutana asubuhi ya leo mahali hapa kwenye kongamano la vijana Dekania Mtakatifu Fransisko wa Asisi Pugu, Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Asante kwa ajili ya session ya kwanza, tumejifunza mambo mengi. Na kushukuru kwa ajili ya session ya pili kwa kile ambacho tunakwenda kuongea mahali hapa. Naomba neno hili likashuke kwenye udongo mzuri, likawafaa wa vijana. Hawajaja hapa kupoteza muda, hawajaja hapa kwa sababu hawana kazi ya kufanya, lakini wamekuja kwa sababu wanakupenda na wanatamani wapate kitu kitakachowasaidia. Nisaidie mtumishi wako kulisema neno sawa sawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, wote tuseme amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mada ambayo tumepewa hapa inaongelea kuhusu tabia, na mstari ambao tunausimamia ni Wakorintho wa kwanza sura ya 13 mstari wa 30, 15 mstari wa 33. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33 unasema hivi: msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Turudie wote, 1 2 3. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Rudia tena, 1 2 3. Aha. Mara ya mwisho. Kichwa cha habari cha somo langu kwa dakika ambazo nitaongea hapa kinasema tabia chanzo cha kufeli au kufaulu katika maisha ya kiroho, kimwili na kijamii. Tabia chanzo cha kufeli au kufaulu katika maisha ya kiroho, kimwili na kijamii. Tabia chanzo cha kufeli au kufaulu katika maisha ya kiroho, kimwili na ya kijamii ya kijana. Naomba unisikilize kwa makini sana. Kwa hiyo mada kuu ni tabia, na niwapongeze sana viongozi kwa kuandaa hii topic siku ya leo. Tabia, character, ni bidhaa adimu sana kwenye hizi nyakati tulizopo. Unataka kufanikiwa, tabia njema. Unataka kufeli, tabia mbaya. Automatic utafeli au utafanikiwa kutokana na tabia. Mada yangu nimeigawa kwenye sehemu kuu nne. Sijui kama nitazimaliza zote. Ningetakiwa tuwe na semina siku tatu kabisa. Nataka tuanze na kutafsiri nini maana ya tabia, na kuna mtu atanisaidia kutafsiri huko tabia ni nini. Alafu mambo muhimu kuyajua kuhusu tabia. Alafu mada ya tatu, tabia kuu mbili unazotakiwa kujiepusha nazo kama kijana, kama unataka kufika mbali kwenye maisha. Mada ya tatu, tabia mbili, ziko nyingi, nataka niongelee mbili zitakazo kusaidia kama kweli unataka kufanikiwa kwenye maisha. Mada ya nne, tabia kuu mbili zilizomsaidia Yesu kuishi maisha ya ushindi hapa duniani. Tabia kuu mbili zilizomsaidia Yesu Kristo kuishi maisha ya ushindi hapa duniani.
Nini kilimsaidia Yesu, kijana wa miaka 33, kupindua ulimwengu mpaka leo dunia nzima inamzungumzia? Tunataka tuangalie tabia mbili za Yesu, ili wale ambao wamesema hapo wanataka kuja kuwa watu wakubwa baadaye waziimitate au waziige hizo tabia za Yesu, ili nao waweze kupindua ulimwengu. Tumsifu Yesu Kristo. Jambo la mwisho nitaongelea faida kuu za kuwa na tabia njema. Kama sitamaliza nitaishia pale nitakapoishia. Ngoja niangalie muda wangu. Nitaishia pale nitakapoishia. Tutaendelea wakati mwingine. Na nashukuru tumewekewa session ya vijana wa kiume na vijana wa kike. Tutakuwa na muda wa kuuliza maswali na tutawapa majibu. Sasa nianze, naomba watu wawili wanisaidie. Hivi tunapoongelea tabia tunaongelea nini? Nini maana ya neno tabia? Mmoja anyanyue mkono tumsikie. Tabia ni nini? Raise up your hands please. Character, tabia ni nini? Simeshafundishwa hata somo la kwanza. Tabia ni kitu gani? Nani anatusaidia? Nyosha mkono juu hivi. Na wazee na vijana hapa. Tabia ni nini? Tabia. Nyosha mkono juu nikusikie, nikuone. Hamna. Mimi ni mwalimu. Haya, simama nitakusikia. Tabia kwa sauti. Au kama kuna mic mkimbizie. Tabia ni nini? Mfumo mzima wa maisha ya binadamu. Mfumo mzima wa maisha ya binadamu. Pigeni makofi. Mfumo mzima wa maisha ya binadamu. Mwingine? Mfumo mzima wa maisha ya binadamu. Sawa. Mwingine? Tabia ni nini? Naomba tuchangamke. Yule pale, karibu. Simama kwa sauti unaambie. Asante. Naomba mchangamke. Hii ni semina ya vijana, sio wazee.
Mapenzi
Daima. Kile kitu ambacho
au mnyama au mmea jijengea.
kama gani? Kile kitu ambacho
Binadamu
mnyama au mmea hujijengea kwa silika yake.
jijengea kwa silika yake.
We mwalimu nini? Mnyama, mmea ambacho hujijengea kwa silika yake. Pige makofi, pige makofi. Wa mwisho, wa mwisho. Ninaomba vijana, naomba msikilize, usikubali mtu akusemeshe sasa hivi. Naomba kwa dakika 45 usikubali mtu akusumbue. Dakika 45 mwambie utaongea na mimi baadaye. Atakaye kusumbua hapa sasa hivi kuna kitu anataka akunyime. Usikubali. Na hao wasumbufu hao baadaye ndio watakuja kuwa wafanyakazi wako wa ndani wakusaidie. Usikubali. Karibu. Swali nani? Tabia ni nini? Wa mwisho. Tabia ni nini? Wa mwisho? Hamna jibu tabia? Yes, karibu kaka. Mpe mic kaka hapa alafu tuendelee. Tusamee watu wa picha tutakuwa tunazunguka zunguka, nadhani haitawasumbua sana. Karibu kaka.
Tabia ni mfumo wa mazoea ya mtu aliyojiwekea katika maisha.
Rudia tena.
Ni mfumo wa mazoea ya mtu aliyojiwekea katika maisha.
Mfumo wa mazoea aliyojiwekea mtu katika maisha, mpigie makofi. Nadhani ni sawa. Mimi nimeandika hapa tabia ni mwenendo wa mtu, jinsi anavyoongea na jinsi anavyotenda mambo yake. Hiyo ni tabia. Mwenendo, lifestyle ya mtu, jinsi anavyoongea, jinsi anavyotenda mambo yanatokana na tabia aliyojijengea. Sasa Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 33 unasema msidanganyike, mazungumzo mabaya yanaweza kuharibu tabia njema ya mtu. Kiswahili cha kisasa kinasema hivi, msidanganyike, urafiki mbaya huharibu tabia njema. Kiingereza inasema hivi, do not be deceived. Bad company corrupts good morals. Bad company corrupts good morals. So tabia njema au Kiingereza kingine kinaitwa manner, Mazungumzo mabaya au urafiki mbaya una nguvu ya kuharibu tabia njema alionayo mtu. Na akasema msidanganyike. It is impossible to associate with wicked people without being contaminated by their behavior or ideas or habits. Haiwezekani kujiunganisha na marafiki waovu bila kuiba tabia zao. Haiwezekani. Biblia inasema usidanganyike. Bad company corrupts good moral. Vijana wengi sana wanaenda shuleni wakiwa na tabia njema kutoka nyumbani kwao. Wanapenda mambo ya ibada, wanapenda mambo ya kusali, wanampenda Mungu, wanavaa vizuri, wanawaheshimu wazazi. Wakifika shuleni wanadharau mambo ya kusali, wanajiingiza kwenye ulevi, wanajiingiza kwenye kujichua, wanajiingiza kwenye mambo ya boyfriend na girlfriend, wanajiingiza kuvaa vibaya, ushoga, betting, yote wanayapata baada ya kufika shuleni au vyuoni. Mimi niko chuo kikuu mwaka wa 16 sasa wa kufundisha. Ninawaona wadada wengi wanakuja first year, na jana nilikuwa nafundisha, nilikuwa nawatania. Wana good manner, wametoka shule za seminari, wanavaa vizuri. Ikifika second semester, alikuja anavaa sketi inafika hapa, second semester inafika hapa, mwaka wa pili inafika hapa, mwaka wa tatu inafika hapa. Tushukuru kozi zetu zinaishia miaka 3. Ingekuwa miaka 5 sijui sketi zingefika hapa. Nini kimembadilisha tabia? Naomba mjibu, nini kimembadilisha tabia? Marafiki wabaya. Na ndio maana niwapongeze viongozi kwa kuandaa semina kama hizi. Mimi nimekaa Ulaya kidogo, Uingereza. Na jana kuna mtu alinitumia clip moja, kuna kanisa mawili yako Sheffield. Sheffield wanaofuatilia mpira, kuna Sheffield United. Sasa kuna mji unaitwa Sheffield. Yale makanisa yamegeuzwa kuwa misikiti. Naweza nikamtumia kiongozi, kama mna grupu wenu hapa nitawaonyesha. Hamna waumini. Kanisa niliyokuwa nasali mimi Edinburgh, Scotland kule, alikuwa anasali pia Nyerere. Sina chuo vinakaribiana. Tulikuwa waumini 6 kanisani. Kanisa kubwa. Padri, mimi napendaga kukaa mbele mbele. Mimi niko hapa mbele na wazee wanne, mmoja anapiga kinanda yuko nyuma kule, mwingine nyuma kule. Hakuna vijana. Hamna vijana. Makanisa yanafungwa Ulaya. Vijana, na shetani mjanja anaanza kwenu nyinyi mdharau mambo ya kumpenda Mungu. Anajua miaka 10 ijayo hakutakuwa na watu kanisani. Naomba mwapigie tena viongozi na waandaaji wote walioandaa semina kama hizi. Mungu awabariki sana. Na mimi inapofika semina za vijana niko tayari kuacha vyote niende. Hapa nilikuwa na program nyingine leo kule Pugu. Sasa kwa sababu wale ni wazee nimewaacha. Nimekuja kuongea na vijana. Hata nimsaidie kijana mmoja leo abadilishe tabia mbaya ili aje kuwa mtu mkubwa. Mmoja tu, hata wawili wanatosha. Kwa hiyo dunia inabadilisha tabia za vijana kwa kasi ya ajabu sana. Na anachokifanya shetani, vijana wadharau mambo ya Mungu. Juzi nilikuwa Arusha na shemeji yangu, mtoto wa dada yangu, first born wa dada yangu aliyonisomesha mimi. Alikuwa zake Malaysia kusoma degree yake ya kwanza. So amerudi anaanza kuni challenge ya mambo ya Mungu. Image wanayepewa vijana ni kwamba ukiwa na Mungu wewe ni mshamba. Ndio image ambayo mnapewa huko mtaani. Kubeba Biblia ni ushamba. Kusalisali ni ushamba. Na hii tabia imeingia kwa vijana wengi. Ndio maana hata wanadharau mambo ya kusali. Hata kuna watu hapa wanadhania wamekuja kutongozana hapa. Hata hawanisikilizi. Yaani wanadhania wamekuja kwenye mchezo. Hebu mpige konzi mwenzako, mwambie tulia, sikiliza neno, sikiliza, sikiliza. Usimpige linalouma kidogo. Wadogo zangu, tuko kwenye serious business. Sema amina. Tabia zinabadilishwa. Vijana wengi Wanabadilishwa tabia na marafiki. Daudi alisema hivi, kati ya kijana aliyofanikiwa duniani, Mfalme Daudi alisema maneno haya kwenye Zaburi ya sura ya kwanza mstari wa kwanza. Alisema hivi, nimeukariri kwa kichwa lakini ngoja nisome. Anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa. Anaongelea stage tatu za aina ya vijana ambao unaweza kukaa. Stage ya kwanza anasema heri mtu yule asiyekwenda, asiyeambatana na wenye mizaa. Hatua ya pili, wala hakusimama, hakukubali kusimama kuanza kuongea nao na wakosaji. Hatua ya tatu, wala hakuketi. Kwa hiyo unaweza kwenda, unaweza ukasimama, au unaweza ukaketi na watu wenye mizaa. Daudi anasema heri mtu huyo asiyekwenda, asiyesimama, asiyeketi katika baraza la wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake uitafakari usiku na mchana. Angalia atakavyokuwa. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa. Nilisoma hii mistari nikiwa shule ya sekondari. Nilisoma huu, nikasoma Yoshua 1, anamwambia kitabu hiki cha Torati kisitoke kinywani mwako, yatafakari maneno yake usiku na mchana, upate kutenda sawasawa na yote yaliyoandikwa humo, maana ndiko utakapoifanikisha njia yako, na kila utakalolifanya litafanikiwa. Niliposoma hiyo mistari, na nimesahau kuja na Biblia yangu ya toka nikiwa shule ya msingi, ninayo mpaka leo. Mimi nimetoka familia ya kimaskini kidogo, niwaambia kuwa nauza karanga, si ndio? Niliposoma ile mistari nikasema nataka kuishi hizi tabia. Amesema hivi, naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halita, na kila alitendalo litafanikiwa. Wadogo zangu, kuna tabia za kimungu ukiwa nazo, kila utakalolifanya hapa duniani litafanikiwa. Haijalishi unatoka familia ya kimaskini kiasi gani, wewe ndio utavunja hiyo rekodi. Hamuitikii amina kwa sababu hamuamini. Nasema hivi, kama kuna tabia za kimungu utakuwa nazo, kila utakalolifanya litafanikiwa. Utavunja rekodi za ukoo wako wote. Kama hakuna aliyofika chuo kikuu, utakuwa wa kwanza wewe, kama utakuwa na tabia za kimungu. Kuna mambo niliyasoma kwenye Biblia nikasema umaskini bye bye kwangu. Ziko kibibilia. Jana ngoja naongea na mtu mmoja, ngoja kama muda utatosha nitaongea siri zangu za ndani leo nitaongea, ili wasaidie vijana, kwa sababu unajua nyinyi vijana hamna watu wa kuwaiga. Wanaitwa modo. Hamna modo nyie. Modo wenu ni sorry, wanarekodi hamna shida, lakini modo wenu ni Diamond na Harmonize na Wema Sepetu, ndio mamodo. Vijana mnatakiwa mpate vijana wenzenu walioshinda dhambi, wawaambie inawezekana, kwamba unaweza ukakaa bila kufanya uasherati, unaweza. Nitawaambia hapa, sababu mnakodoa macho kama hamnioni. Tumsifu Yesu Kristo. Wadogo zangu, tabia ni rasilimali ya muhimu kwenye maisha ya mwanadamu ambayo thamani yake ni kubwa kuliko fedha na dhahabu. Narudia hiyo point. Tabia ni rasilimali ya muhimu kwa mwanadamu ambayo thamani yake huwezi ukaifananisha na fedha wala dhahabu. Tabia. Ukiwa na tabia njema, na kuambia ni guarantee, lazima utatoboa kwenye maisha. Ukiwa na tabia mbaya, na kuhakikishia mimi sio nabii, haufiki mahali. Tabia ulionayo, kesho yako inategemea tabia yako unaifanya leo. Mara nyingi watu wengi wanahangaika kutumia muda mwingi kuwekeza, kutafuta rasilimali zingine na vitu ambavyo kwa kweli sio vya muhimu sana. Ungewekeza kutengeneza tabia njema, ninakuhakikishia hata kama vitu vingine una, lakini una tabia njema, utafika mbali. Narudia tena, hata kama huna vitu vingine, hata kama huna akili.
Hata wanapoita CV, wanapokuita kwenye CV, wanapokuinterview, wanaangalia tabia. Nina vijana wengi wana akili lakini hawana tabia. Karakta zao ni mbaya, hawezi kufika mahali. Huwezi kufika mahali. Mambo muhimu kuhusu tabia. Ngoja nielezee mambo muhimu. Naenda haraka haraka. Mambo muhimu kuhusu tabia. Mambo matano muhimu kuhusu tabia. Jambo la kwanza, tabia mbaya itakuongoza kushindwa, uwe unajua au hujui. Narudia, tabia mbaya itakupeleka kwenye kufanyeje? Kushindwa, uwe unajua au hujui, unaelekea kushindwa. Kwa hiyo kama una matabia mabaya, uasherati, uzinzi, muongo, kiburi, wala huhitaji nabii akuambie, unaelekea kwenye kushindwa. Tabia mbaya inakuongoza kwenye kufanyeje? Kushindwa. Pointi namba 2, tabia nzuri itakuongoza kwenye kushinda ikiwa unajua au hujui. Tabia nzuri itakupeleka kwenye kushinda, uwe unajua au hujui, wewe utaenda kwenye kushinda. Jambo la tatu, tabia nzuri ni ngumu kuitengeneza, ila ni rahisi kukaa nayo. Tabia nzuri, ku build good character sio rahisi, ni ngumu kuitengeneza, lakini ni rahisi kukaa nayo. Vice versa is true. Tabia mbaya ni rahisi kuitengeneza, ila ni ngumu kukaa nayo. Mtu mwenye tabia mbaya hauwezi kukaa naye. Ukikaa naye wote mtamchukia. Rahisi kutengeneza, ngumu kuishi nayo. Jambo la tano, unapokuwa na tabia njema ni lazima uwe mlinzi wa hiyo tabia. Uguide, guide your heart, guide, linda hiyo tabia njema. Ndio maana akasema msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. So jilinde na mazungumzo mabaya, jilinde na marafiki wabaya, kwa sababu wataharibu tabia yako njema ulionayo. Sasa niende moja kwa moja kwenye tabia mbili. Namba tano. Namba tano inasema hivi, unapokuwa na tabia njema ni lazima uwe mlinzi wa hiyo tabia. Sawa? Unapokuwa na tabia njema ilinde hiyo tabia. Mimi siongei theory, nitaongea mifano yangu. Nitaongea mifano yangu. Tunaenda pamoja hapo eh? Sasa nataka niongee, au kabla sijaongea tabia kuu mbili ambazo natakiwa ujiepushe nazo, ngoja niongee vitu vya kuzingatia kuhusu tabia. Naenda haraka haraka. Vitu vya kuzingatia kuhusu tabia. Jambo la kwanza, upo hivyo ulivyo kutokana na tabia ulionayo. Uko ulivyo kwa sababu ya tabia ulionayo. Jambo la pili, utakuwa utakavyokuwa baadaye kutokana na tabia yako ya sasa. Wewe ni product ya tabia yako. Uko iko ulivyo kwa sababu ya tabia. Utakuwa utakavyokuwa miaka 10 ijayo, 20 ijayo, kutokana na tabia ulionayo. Hapa nimetoka jumuiya, ndio maana nimechelewa. Mimi ni mwenyekiti wa jumuiya. Nimewatangazia kwenye jumuiya. Jana tumepata msiba mtaani kwetu. Mzee mmoja alikuwa fundi wangu wa bomba na nyumba, ananitengenezea bomba plumbing hapa. Amefariki jana asubuhi. Sasa alikuwa mlevi. Kwa hiyo madaktari jana wametuambia mapafu yake yameoza siku nyingi kwa sababu ya pombe kali, sio inaitwa Keivanti, sio mapombe makali. Sababu alikuwa chain smoker na pombe ndicho kilichomuua. Hajauliwa na Mungu wala na shetani, kauliwa na tabia. Hana mke, hatujui watoto wake. Ngoja nitawarekodia. Jana tulimrekodi kabla hajafa, tunamuuliza ndugu zako, hana. Nikawaambia kwenye jumuiya, sababu kuna vijana walevi walevi walikuwepo pale. Nikaambia hilo liwe darasa la kuwafundisha. Tabia yako ndio itakupeleka unapoenda. Tumsifu Yesu Kristo. Utakuwa utakavyokuwa baadaye kutokana na tabia yako ya sasa. Jambo la tatu, huwezi kuwa zaidi ya tabia ulionayo. You cannot go ulionayo. Kwa hiyo kama kuna siri ambayo inatakiwa kijana sasa hivi uitengeneze ni kujenga tabia njema. Hakikisha unajenga tabia njema, kwa sababu tabia njema itakufikisha mbali. Ujue uwe usiwe ujue. Sasa niende haraka haraka kwenye tabia mbili ambazo kila kijana aliyoko hapa leo anatakiwa ajiepushe nayo. Tabia ngapi ambazo natakiwa, usiseme wanatakiwa, sema tabia mbili ambazo natakiwa nijiepushe nazo kuanzia leo. Rudia. Siwasikii, sijawasikia. Asante, rudia tena. Nimesema nafurahi sana, nasikia besi. Yaani hapa nimependa, unajua wanaume wao waoga kuongea. Hapa nimependa besi zimewazidi wasichana. Hebu turudie tena. 1 2 3. Ah, mbona nasikia tu leo? Sasa unisikilize kwa makini mdogo wangu. Tabia ya kwanza ambayo natakiwa ujiepushe nayo, uvivu. Andika uvivu. Uvivu. U V I V U. Yaani hilo neno ukisoma kwa hivi linatamkwa uvivu. Ukirudia kwa nyuma kwenda hivi linatamkwa uvivu. Uvivu ukirudia kutoka huku kuja huku yote inasomeka tena uvivu. Wadogo zangu mpo? Tabia ya kwanza ambayo natakiwa uiepuke, uvivu. Mtikise mwenzako mwambie uvivu. Naomba mnisikilize kwa makini. Naomba mnisikilize kwa makini. Mithali 19:15. Hapa nitatoa mistari mingi sana. Mithali 19:15 inasema hivi. Mithali 19:15 inasema hivi. Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa. Narudia. Uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa. Mvivu anaamka saa 3. Mvivu wakati wenzake wameamka wanasoma, wana tabia za kusoma ili wafaulu, yeye analala. Kijana anakula kwa mama, anakula kwa baba, anaamka saa 2. Mpige kofi mwenzako mwambie huo ni uvivu, kuanzia leo hatutaki. Kijana kama bado unakula kwa mama, bado unakula kwa mama, ni marufuku kuamka saa 1. Kijana anaamka saa 12, anadeki, anadeka, anafanya kazi za nyumbani. Huyo ndio kijana. Kijana unaamka saa 2 na kuambia utakufa njaa mapema haraka sana. Ngoja niwaambie wadogo zangu, ngoja niwaambie kinachotutofautisha Tanzania au nchi za Kiafrika na Wachina na Singapore na Japani ni swala la uvivu na uchapakazi. Wachina wanafanya kazi, vijana wa Tanzania wanalala, alafu wanataka maisha mazuri. Hakuna shortcut kwenye kufanikiwa, lazima ukimbie uvivu, tabia ya uvivu. Viongozi, naomba mniandalie viboko hapa, nitawatandika wavivu wote leo kabla hawajatoka getini. Kwa hiyo kama ni ukiona una usingizi mzito, ujue huo ni dalili ya nini? Nilimsikiliza Mo Dewji mwaka fulani aliojiwa, kama mlifuatilia hiyo clip. Mo Dewji aliulizwa unalala saa ngapi? Au hata Shigongo. Shigongo mnamfahamu eh? Aliulizwa ratiba yako ya kulala, akasema nalala masaa 2 au 3 kwa siku. Masaa 3 2. Shigongo, wewe mtoto wa maskini unalala masaa 9 na unapata usingizi na unakoroma na unaota kabisa, unaota eti wewe ni mchumba wangu nimekuota. Una muda wa kuota mchumba? Unajua kwa nini nimesema hivyo? Vijana wa Katoliki hawaoti habari ya biashara, Hawaoti habari ya uchumi, hawaoti ndoto za kuwa watu wakubwa. Wao wanaota mchumba pekee. Ndoto zao zipo kwenye kuota uchumba tu. Hizo ni dalili za uvivu, tutakuchapa viboko. Kwa nini usiote habari ya uchumi mkubwa, biashara kubwa? Kwa nini usiote unavumbua teknolojia kubwa ya simu? Kwa nini unaota uchumba tu? Ni dalili za uvivu. Leo tunakutandika hapa. Pigia Mungu makofi kama umenielewa, piga makofi mengi. Mithali sura ya 10 mstari wa 4 inasema hivi. Mithali 10 mstari wa 4 inasema hivi. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Wote itikieni amina. Amina maana yake iwe kama ulivyo. Anasema atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini. Na mmeitikia amina. Kwa hiyo kataa tabia ya uvivu. Ukifanya mambo kwa mkono mlegevu unaenda kuwa maskini. Sikufichi, unaenda kuwa maskini. Anasema atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Nitafutie kijana mwenye bidii, miaka 5 ijayo uone anafika wapi. Lazima atafanikiwa. Vijana wa siku hizi wanatafuta, vijana wa kiume, tutaongea baadaye wa vijana wa kiume, wanatafuta kuoa wanawake wenye pesa. Hamna ndoa hapo, unajidanganya, uendi kwa hamna kitu kama hicho. Utaondoka kwenye hiyo ndoa. Wewe ni kichwa cha familia. Mwanaume aliambiwa atavuna kwa jasho, lazima afanye kazi usiku na mchana ili aweze kulisha familia. Kama kuna kitu natakiwa ukimbie nacho leo ni tabia ya uvivu. Leo sema na kukataa uvivu kwa jina la Yesu. Rudia.
Uvivu kwa jina la Yesu.
Mimi niko hapa nafundisha, ni mwalimu wa chuo, nina familia, nina kampuni yangu, nimewaajiri vijana. Jana nimelala saa 7, saa 11 nimeamka, nimeshaenda jumuiya, nimetoka saa 2 kule, nimekimbia nimefika hapa. Baadaye nina kikao cha mtaa, mimi ni mwenyekiti wa maendeleo mtaani. Niko pa. Kesho nina ratiba 3 kwa siku. Kesho tarehe 14 saa 4 mpaka saa 6 nitakuwa parokia ya Mtakatifu Teresia pale, semina viongozi. Saa 8 mpaka saa 9, saa 10 nitakuwa Kibangu. Saa 1 mpaka saa 4 usiku nitakuwa Simon Stock, semina ya wanandoa. Hiyo ratiba ya kesho iko full, hakuna na Jumatatu na darasa, hakuna uvivu, hakuna kulala. Wewe unalala, mtoto wa mama unakula kwa mama, unalala masaa 24. Mpige tena konzi mwenzako, mwambie akataa tabia ya uvivu.
Nakataa tabia ya uvivu.
Asante sana, pigie makofi sana. Hiyo Mithali 4 mstari wa 4 tafsiri ya kisasa inasema hivi. Mithali 4 mstari wa 4 anasema hivi: uvivu husababisha umasikini, lakini mkono wa mtu wa bidii hutajirisha. Uvivu husababisha nini? Umaskini. Kwa hiyo ukiwa maskini useme tumelaaniwa, ni uvivu. Uvivu. Mithali 12:27. Mithali 12:27 anasema hivi. Mithali 12:27 anasema mtu mvivu hapiki mawindo yake, bali mwenye bidii anazo mali za thamani. Sasa sina muda wa kuelezea. Anasema mtu mvivu hapiki mawindo, maana yake nini? Hana muda wa kuchakata kile anachokipata. Anatupa roho. Hata akienda kufundisha, unaona anafundisha kivivu mpaka watu wanasinzia. Hapa hamwezi kulala. Wote mtaniangalia mpaka hata kama nikihubiri masaa 4 hamtalala. Sababu sihubiri kwa kivivu. Mtu mvivu hapiki mawindo. Mstari mwingine Mithali 22:13. Mithali 22:13 anasema mvivu husema siwezi kutoka nje, kuna simba huko ataniua. Wenzake wanatoka wanafanya biashara, mvivu amejifungia ndani. Nini? Nje kuna simba. Mvivu ataanza kusema siendi, kuna mvua leo, kuna mvua sana, sitaenda kwenye semina leo, kuna mvua. Wewe umewahi kusikia mtu amekufa kwa sababu amenyeshewa na mvua? Labda mafuriko tu. Hata mvua ikinyesha Hapa wavivu hawataona aibu, watanyeshewa na mvua huko wanasikiliza somo, kwa sababu wanajua haya ni maisha yao, hawana mchezo, hata mvua ininyeshee. Wewe mvivu, sasa mvivu anaanza kusema eti nje kuna simba. Ukienda simba hayupo, kumbe ni uvivu. Mithali 15:19. Mithali 15:19. Wavivu utawaona hawana hata kalamu, hawana hata karatasi, hawaandiki chochote. Mistari yote niliyoisema, mistari yote niliyoisema wanaiweka kichwani. Hawana karatasi, hawana kalamu, hawana hata notebook ya simu, hawaandiki. Wavivu wanakuangalia kwa macho, hapa hawapo. Wapigeni makofi kwa sababu hapa hawapo, hapa hawapo. Wameambiwa tunaenda kwenye semina, hawana daftari, hawana kalamu, hawaandiki chochote, wanakukodolea macho tu wavivu. Nyinyi wenye madaftari endeleeni kuandika, muda si mjao mtaenda kuajiri hao wavivu. Mtakwenda kuajiri. Biblia hana, karatasi hana. Mwangalie huyu ameweka mikono mfukoni kabisa. Angalia. Umeona? Yaani lecturer anaongea kwa nguvu zote, ameweka mikono mfukoni. Anafanyaje? Ana rekodi? Ah, basi mpigeni makofi, ana rekodi. Tumsifu Yesu Kristo. Ninapoongea na vijana huwa naongea kwa hasira, nashangaa mimi natekea. Sichekagi. Kwa sababu najua mkifanya mchezo shetani anaharibu maisha yenu yote. Mithali 14:23 inasema hivi: bidii katika kila kazi huleta faida, lakini maneno matupu huleta umaskini. Mithali 14:23 anasemaje? Bidii katika kila kazi huleta, rudieni, bidii katika kila kazi huleta, bidii katika kazi huleta, lakini maneno matupu huleta. Mwambie mwenzako hatutaki maneno matupu, tunataka bidii. Labda niwaambie wadogo zangu, labda niwaambie ukweli.
Hatutaki maneno matupu.
Ngoja niwaambie ukweli. Wale wanaofaulu darasani na wale wanaofeli darasani, utofauti wao upo katika bidii. Hakuna genius. Hamna genius. Wapo genius wanaweza kuwa wachache, wawili watatu. Wote wanayekuongoza darasani kawaangalie. Yoyote anayeshika namba moja kama ulize, muangalie. Ana bidii katika kusoma. Ana bidii katika kumsikiliza mwalimu. Anaandika notes za mwalimu. Ndio wakati wa mtihani. Wewe unayekaa hivi kama mtafanana. Hawezi fanana. Mimi najijua, mimi na akili zangu zilikuwa za kawaida kabisa darasani. Za kawaida. La kama za kwako. Lakini nilikuwa na bidii. Tumsifu Yesu Kristo. Nilikuwa na bidii katika kazi. Kwa sababu nilikuwa sitaki umaskini wa baba. Nilikuwa sitaki umaskini wa kina kaka zangu. Nilisema mimi ndio nitavunja rekodi. Kwa hiyo kama kusoma nitasoma kama vile hakuna shule kesho. Anasema hivi, bidii katika kila kazi huleta faida. Kama unaosha vyombo dada, osha vyombo kwa bidii. Jana usiku nilikuwa nachemsha chai usiku. Nikaenda saa 6, nikaenda vyombo walivyoviosha wadada wa kazi. Tena nao wadada wa kazi wawili wanaosha vyombo, nikaangalia nikakuta bado kuna vyombo vina mafuta. Nilikuwa nachukua chujio tu. Chujio nachuja chai, chujio lina mafuta. Dada unaosha vyombo, chujio bado lina mafuta. Alafu nataka kuja kuwa mke wa mtu. Jenga tabia ya kufanya kila kitu kwa bidii. Kama unaosha vyombo, osha kwa bidii. Kama unapika, pika kwa bidii. Usipike ugali mbichi dada, pika kwa bidii. Kama unafagia, fagia kwa bidii. Kama unasoma, soma kwa bidii. Kama unafanya kazi, fanya kazi kwa bidii. Kama unaomba, omba kwa bidii. Kama unafundisha, fundisha kwa bidii. Kama unakula, kula kwa bidii. Wewe yaani nyinyi kula tu ndio mnakula kwa bidii, lakini kufanya kazi hamfanyi kazi kwa bidii. Mithali 28:19. Mithali 28:19. Alimaye shamba lake atakuwa na chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi.
19. Alimaye shamba lake atakula chakula tele, bali afuataye mambo ya upuuzi atapata umaskini wa kumtosha. Kiswahili cha kisasa kinasema hivi, anayelima shamba lake atapata chakula kingi, bali anayefuata yasiyofaa atapata umaskini tele. Kuna watu sasa, alimaye shamba, alimaye shamba, wewe unaweza ikawa ulimi shamba, wewe shamba lako ni kusoma, sawa? Kama ni mwanafunzi, shamba lako ni nini? Kusoma. Kwa hiyo unaweza kwa pale, asomaye, alimaye shamba lake atapata chakula kingi, asomaye masomo yake atafaulu sana, bali afuataye yasiyofaa atapata umaskini tele, bali afuataye yasiyofaa atafeli. Sasa watu vijana sasa hivi badala ya kusoma wanafuata mambo yasiyofaa. Nitayaongea muda si mrefu. Wewe umepelekwa shule na mama yako kusoma, hujapelekwa kufanya mapenzi. Sema tuambie, waambie akina nani? Waambie akina nani wakati na wewe umo? Afanyaye mambo yasiyofaa atakuwa nini? Maskini. Dada, ngoja nitaongea point inayokuja. Wewe ni mwanafunzi, unaenda kuambia mambo ya boyfriend na girlfriend, unapata ujauzito na kuambia utaenda nyumbani na ndio maisha yameishia hapo. Tutakuta unauza karanga. Na kuambia, anasema afuataye mambo ya upuuzi anatafuta umaskini wa kumtosha. Leo hapa kama ulikuja na boyfriend na girlfriend, subirini, kila mtu atatoka na njia yake muda si mrefu. Mimi si wabembelezi, muda si mrefu hamtanialika tena. Na wapiga mabomu hapa, kuna watu mnaachana leo leo, mnaanza kusoma tu kwa bidii. Hamna mambo ya upuuzi hapa. Alimaye shamba lake atapata chakula kingi, bali afuataye mambo yasiyofaa atakuwa nani? Maskini. Vijana wengi wanapata mambo yasiyofaa. Viongozi, tungewaomba hawa sasa hivi simu zao tukafunga hapa, niangalie kwenye gallery vitu vya upuuzi mlivyojaza, tungekimbia. Watu wamejaza picha za pornography kwenye gallery zao. Alafu wanasema mwalimu, nataka kuwa mtu mkubwa. Mtu mkubwa umejaza pornography kwenye simu. Hamna, ufiki mahali wewe. Tumsifu Yesu Kristo. Paulo aliliambia kanisa la Tesalonike maneno hayo. Nisikilize wadogo zangu. Paulo aliliambia kanisa la Tesalonike maneno hayo. Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 10 alisema hivi, kwa kuwa hata wakati ule tulipokuwa kwenu tuliwaagiza neno hili kwamba ikiwa mtu hataki kufanya kazi basi asile chakula. Naomba niwaulize swali. Hayo ni maneno yapo kwenye Biblia, sawa? Anasema mtu kama hataki kufanya kazi asifanyeje? Asipokula atafanyeje? Kwa hiyo Paulo anasema kama hutaki kufanya kazi, kufa. Wadogo zangu, wadogo zangu, usile kama hujafanya kazi kwa mama. Hata kama uko kwa mama, chakula chochote utakachokula hakikisha umekifanyia kazi. Mama anakuja pale, baba ana gari, matope, umelala unaamka saa 2, alafu unataka chai. Badala hata kwenda kuosha gari la baba, baba ajue nina mtoto wa kiume yuko nyumbani. Toto la kiume linaamka saa 4, alafu unadai chakula. Asiyekula, asiyefanya chakula, asiyefanya kazi asifanyeje? Period. Chakula chochote unachokula kinatakiwa ukifanyie kazi. Semeni amen. Toto linakaa pale linageuza TV, kila channel linaweka. Azam anaweka, sijui tamthilia gani ameweka, sijui Mirindimo, sijui ameweka. Mimi tamthilia zetu zinaitwaje? Nazibubu ameweka, nani tena? Watobo ameweka nini tena? Yaani amekaa pale kijana anaota kitambi kwa mama kwa kugeuza TV. Anaweka channel hii. Geuka weka channel hii. Amekaa ameweka mguu pale, utazania huko kwako. TV ya baba, kochi umekaa la baba, unapata muda gani wa kuangalia tamthilia masaa 4? Kijana wa miaka 18.
Mpige konzi tena mwenzako, mwambie hiyo tabia haikufikishi mahali. Kama bado huna kazi, huna ajira kwa mama, kaa kwa machale. Usikalie sofa ukalala kabisa usingizi. Kaa kimachale machale. Wewe unakaa kwenye sofa kama la kwako, na unakoroma kwenye sofa la baba, na unakunja na nne kwenye sofa la watu. Mnacheka lakini siwachekesha hapo. Haya ni mambo serious nawaambia. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Paulo anasema kama hutaki kufanya kazi usifanyeje? Upande huu usifanyeje? Maana yake ufanyeje? Ufe. Hamna chakula cha bure huku duniani. Wazazi wanalalamika, wana vijana wakubwa, vijana wamekaa nyumbani hawafanyi chochote. Umefika form 4, tulitegemea sasa hivi umekuwa, ukija nyumbani umake difference, lakini unakuja hamna tofauti. Wewe kaka na una wadogo zako watatu, hawaoni tofauti wa kijana wa form 6 na wao. Tungetegemea wewe ndio uanze kuwalea wadogo zako, wewe ndio unaanza kulelewa. Jitu zima limeshaota na matiti, halafu bado naanza hivi hamna viboko? Mbona mjaniletea viboko jamani? Wadogo zangu, hizo tabia ziishe leo pale getini. Semeni amen. Mpigie Mungu makofi kama umenielewa. Asante. Mithali 10:26. Mithali 10:26 inasema hivi: kama siki menoni, kama moshi machoni, ndivyo alivyo mtu mvivu kwao wamtumao. Si kama utanielewa. Anasema kama siki kwenye meno au kama moshi kwenye macho, ndivyo alivyo mtu mvivu kwao wanaomtuma. Mnajua moshi? Moshi ukisogea kwenye macho unakuwaje? Unawasha, si ndio? Ndivyo wewe ulivyo mvivu mbele ya mama yako, unawasha. Hakuna mtu anataka kukaa na mtu mvivu. Kama siki inaumiza meno, moshi unaumiza macho. Ukikaa na mtu mvivu atakuumiza. Kila kitu siwezi, kila kitu mimi sijazoea, mimi sina nguvu, mimi watu wanakukera, hamna mtu atakuajiri. Kazini kwangu mimi nimekuwa mfanyakazi bora mara tatu, mfanyakazi bora wa chuo mara tatu. Nina cheti cha ufanyakazi bora wa THTU wa taifa, nacho cheti na hela, unapewa cheti na milioni 1 unapewa mfanyakazi bora wa idara. Haiwezekani nikakaa mahali nisiwe bora, haiwezekani, haiwezekani. Hata kwenye kuhubiri ingekuwa baba askofu anatoa cheti cha wahubiri bora ningepewa. Sababu wewe fikiria ratiba ya kesho, siku nitasimama mara tatu masaa 6 kesho, masaa 6. Parokia tatu tofauti kesho. Nipigie makofi. Sasa kama cheti huwezi kunipa hata makofi. Mithali 20 mstari wa 4. Mithali 20 mstari wa 4. Mtu mvivu hataki kulima wakati wa baridi, hivyo wakati wa mavuno ataomba kwa sababu hana kitu. Mtu mvivu halimi wakati wa baridi, wakati wenzake wanavuna anaenda kuombaomba. Ulikuwa wapi wakati sisi tunalima? Kulikuwa kuna baridi kali. Mbona unataka kula? Mithali 12:24. Mithali 12:24. Kuwa na bidii kutampa mtu cheo, lakini uvivu utamfanya mtu kuwa mtumwa. Mnasikia wadogo zangu? Kuwa mvivu kutamfanya mtu, kuwa na bidii kutamfanya mtu kuwa na cheo. Kuwa mvivu kutakufanya kuwa mtumwa. Wadogo zangu, haijabadilika. Ukiwa mvivu utakuwa mtumwa tu. Ndio maana nikawaambia wale wenye bidii hapa utaenda kufanya kazi kwao muda si mrefu. Muda si mrefu. Wale wenye bidii darasani miaka michache ijayo watakutumikisha wewe. Hii mistari acha iishi. Kwa pointi ya kwanza, tabia ambayo unatakiwa ujiepushane nayo. Tabia ya nini jamani?
Nimewapa mistari ya kutosha, ni jukumu lenu. Kama utakuwa mvivu, na kuhakikishia unaenda kuwa maskini. Kama utakuwa na bidii, unakwenda kuwa tajiri. Wangapi wanaamua leo kuwa na bidii kwenye kila wanachokifanya? Pigie Mungu makofi mengi na mwambie Mungu nisaidia. Hebu ngoja tuwape, nyanyua mikono yako juu. Rudia maneno. Sema, Baba, katika jina la Yesu, kuanzia leo tarehe 13
Kuanzia leo tarehe 13 mwezi wa 4
mwezi wa 4 mwaka 2024,
mwaka 2024,
ninaahidi kuwa mtu wa bidii
ninaahidi kuwa mtu wa bidii.
kwa yote nitakayoyafanya. Sitakuwa mvivu kwa yote nitakayoyatia mkononi mwangu.
Sitakuwa mvivu kwa yote nitakayoyatia mkononi mwangu.
Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Amen.
Amen.
Pigie Mungu makofi mengi sana na vigelegele na shangwe.
Amina.
Jambo la pili, la tabia ya pili ya kujiepushana nayo, nisikilize kwa makini kama unalala. Hii sasa, sema mwalimu anakwenda kutupa mabomu. Sema mwalimu anaenda kuachilia mabomu. Tabia ya pili ambayo unatakiwa kujiepushana nayo kama unataka kufanikiwa ni tabia ya uasherati. Andika uasherati. Andika tabia ya uasherati natakiwa nijiepushe nayo. Jamani, kuna wanandoa hapa waliooa, naomba niwaone kama wapo walio wanandoa, vijana wanandoa ambao wameshaoa. Yule pale wapo. Asante. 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 Mimi sina shida na nyie. Nataka niongee na hao ambao hawajaolewa na kuoa. Wadogo zangu, ninaomba mnisikilize. Ninaongea pointi ya muhimu sana. Ningefanya makosa ningehubiri yote, nisingehubiri hili. Uasherati ni tendo linalofanywa na watu ambao hawajaoana.
Ndio.
Uzinzi ni tendo linalofanywa kwa mwanandoa kutoka nje ya ndoa, huwa inaitwa uzinzi. Kwa hiyo naweza nikachanganya maneno, lakini uelewe unachotakiwa kukimbia wewe ambao hujaoa ni nini? Uasherati. Sema uasherati.
Uasherati.
Sasa tofauti na uvivu. Uvivu ulikuwa ukisoma kwenda uvi, hivi ni uvivu, kinyume nao ni uvivu. Lakini uasherati ukisoma kwenda huko inaitwa rirasheua. Rirasheua si lugha gani? Lakini tusome tu uasherati. Ndugu zangu, wadogo zangu, wangapi, naomba niwaulize tena, wangapi wana ndoto ya kuja kuwa watu wakubwa hapa duniani? Naomba wanyoshe mkono. Wenye ndoto. Wewe una ndoto yoyote? Wenye ndoto ya kuja kuwa watu wakubwa hapa duniani, naomba mnyanyue mkono juu. Asante, naomba mshushe. Naomba mnisikilize, nataka niwape siri. Nawapa siri. Neno la Mungu limekataza kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Biblia inasema utakapofanya hilo tendo hakika utakufa kimwili na kiroho. Sasa dunia sasa hivi, naomba mnisikilize, inataka kuhamasisha hilo tendo mpaka lionekane, huwezi kuishi bila hilo tendo. Ukiangalia mitandao ya kijamii, ukifungua Instagram, Facebook, tamthilia mnazoangalia zote zinahamasisha tabia ya uzinzi na uasherati. Mpaka imefika mahali vijana hawawezi kukaa bila hilo tendo.
Sema tuache.
Hapa ninapoongea kuna kijana jana ametoka kufanya na leo ana appointment ya kwenda kufanya.
Sema baba, sema, sema.
Tena alifanya hii sikukuu ya Idi, akaenda kwenye Idi, yeye watu wanasherehekea Idi, yeye alienda kufanya. Na kuna mwingine jioni ya leo ana appointment, mwingine kesho. Naomba nikuambie dakika chache, naomba univumilie, usinyanyuke. Dakika chache tu. Dakika chache, naomba unisikilize kwa makini. Hebu mpe Mungu makofi kama umenielewa. Dakika chache unisikilize. Mithali sura ya 6 mstari wa 27 inasema hivi. Mithali sura, ninaongea jambo gumu sasa hivi duniani. Sina namna, lazima niwaambie. Lazima niwaambie.
Na watu ndio wanaingia wengi kweli. Afadhali wamekosa yote hii waje kupata. Naomba waharakishe kabisa. Hii point ni ya muhimu sana. Hata kama kukaa kwenye matope, wewe kaa, usiogope. Kaa chini kwenye matope.
Mliopo getini tunawasubiri nyinyi. Mliopo getini huko tunawasubiri nyinyi huko.
Hata kama kwenye matope wawekeni, wamechelewa, wasikilize. Kaa, waweke pale, walale chini pale.
Hao vivu wao.
Sio wavivu, wamechelewa. Basi lilichelewa. Basi lilichelewa. Jamani, viongozi wapangeni mahali wakae. Kuna sehemu nzuri ya kukaa chini pale. Kama hata kukaa juu ya mti weka. Zakayo alipanda juu ya mti. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni pendo. Mungu ni
Ndio.
sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Haleluya, Mungu ni pendo, apenda watu. Huyo Mungu ni pendo, anipenda. Wangapi Mungu anawapenda hapa niwaone? Pigie Mungu makofi. Asante, asante. Ninaongea pointi ya muhimu sana wadogo zangu, kama unataka kufikisha ndoto zako. Mithali sura ya 6 mstari wa 27 anasema hivi. Je, naomba mjibu sawa? Anauliza, je, waweza kuweka moto kifuani na nguo zako zisiungue?
Hapana.
Maana yake lazima utafanyeje? Mstari wa 28. Je, waweza kukanyaga makaa ya moto na nyayo zako zisiungue?
Hapana.
Akasema mstari wa 29, ndivyo alivyo mwanaume au mwanamke alalaye na mwenzake, yoyote anayemgusa huyo hataacha kuadhibiwa. Kwa hiyo kama vile ambavyo una uwezo ukaweka moto kifuani bila kukuunguza, kama unalala na mwanaume na mwanamke, maana yake lazima utaungua, lazima. Mstari wa 32 anasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalo mwangamiza nafsi yake. Wadogo zangu, naomba mnisikilize. Dunia inaportray kwamba uasherati ni tendo la furaha. Na kuja kuwaambia wadogo zangu, mnajiua kabla ya wakati. Acha iingie vizuri. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 anasema hivi. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 18 anasema hivi: ikimbieni zinaa. Fanyeje? Ikimbieni uasherati. Naomba niwaulize wadogo zangu, vijana sasa hivi wanaikimbia au wanaikimbilia?
Ikimbilie.
Sasa tujue Mungu na nyinyi nani mjanja? Aliyekuambia ikimbie, wewe unaikimbilia, haufiki. Naomba niwaulize, nadhani mnafahamu habari ya Yusufu. Wangapi wamesoma habari za Yusufu kwenye Biblia? Ngoja niwape story yake, mnamfahamu kijana. Akiwa na miaka 17 aliota ndoto kwamba, miaka 13 akaota kwamba, aliota ndoto mbili zinafanana, lakini akaenda akamwambia babake, aliota nyota 12 zinamuinamia. Kijana mdogo akaota ndoto, akamwambia baba yake na ndugu zake, wakamwonea wivu, wakamwambia wewe mjinga kweli, yaani unaota sisi tunakutumikia. Aliota kwamba ni mtu mkubwa akiwa mdogo kama nyinyi. Alipoenda kuambia ndugu zake, ndugu zake wakaweka mkakati wa kumuua. Watu hawataki watu wenye ndoto kubwa. Kuna siku akaenda kuwatembelea, wakamkamata, wakataka wamuue. Kaka yao akasema msimuue, bali mumfanyeje? Mumuuze. Nafahamu hiyo habari. Wakamuuza kwa nani? Yeah? Nyumba ya Potifa, akanunuliwa kama mtumwa. Alipokuwa pale kwenye nyumba ya utumwa, yule mwanamke mume wa Potifa, mke wa Potifa, akataka alale naye. Akamwambia lala naam. Naomba niwaulize vijana wangu wa Katoliki mlio hapa, ungepata hiyo fursa ungesemaje?
Nazo zinafia kwenye hilo tendo. Msiogope mvua leo. Mimi nitakaa hapa hapa ininyeshe yote, mradi nimponyeshe kijana mmoja ambaye alikuwa anaenda kuzini jioni, airishe kwenda kuzini leo. Niko tayari kunyeshewa mpaka niloe, lakini nimsaidie msichana mmoja ambaye maisha yake yanakaribia kuharibiwa. Nimsaidie kijana mmoja hapa ambaye ana ndoto kubwa kama za Yusufu, lakini shetani anataka aziharibu ndoto zake. Niko tayari kunyeshewa na mvua nimwokoe kijana mmoja hapa. Mpigie Mungu makofi na vigelegele na shangwe.
Amina, amina, amina.
Yusufu akakataa. Yule mwanamke akaendelea kulazimisha alale naye. Kijana mwenye ndoto wa Kikatoliki akakataa. Yule mwanamke kuna siku akatime yuko mwenyewe, akamvuta kwa nguvu chumbani. Yusufu akaacha nguo. Biblia inasema akasema, nifanyeje ubaya huu mkubwa nimkosee Mungu wangu? Yusufu akakimbia, akaacha shati. Mpigeni makofi Yusufu, mpigeni makofi Yusufu.
Amina.
Kwa nini anakimbia? Anajua hilo tendo linaenda kuvunja mahusiano yake na Mungu. Anajua hilo tendo linakwenda kuharibu future yake. Vijana wa Kikatoliki hawajui, wanadhania ni sherehe, ni starehe ya dakika 5. Hiyo sio starehe ya dakika 5. Hiyo ni jambo linakwenda kuharibu future yako yote. Kama unabisha, endelea kufanya uone. Hii sauti kuna siku utaisikia. Na wengi mnakujaga kunitafuta kwenye simu, tayari mna ujauzito, ndio mnanitafuta. Mmeambukizwa ukimwi, ndio mnanitafuta. Umepewa ujauzito, hamna mume amekukimbia, ndio unakuja kunitafuta. Leo semina imeandaliwa kwa ajili yenu. Kataeni tabia ya uasherati. Mtikise mwenzako, mwambie kataa tabia ya uasherati. Kataa, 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 kataa. Hata kama dunia yote itashabikia, wawepo vijana watakayekataa, waseme nifanyeje uovu. Ngoja niwaambie, unajua kwa nini nyinyi mnaipenda? Kwa sababu mnaita kula uroda, mnaita kula bata. Yusufu kijana aliyolelewa kwenye maisha ya Ukristo hakuita kula uroda, aliita uovu. Tendo la uasherati sio raha, ni uovu. Tendo linakuwa raha kama una ndoa, kama una pete kama mimi. Hiyo ndio inaitwa kuwa tendo la ndoa. Wewe hauna ndoa, huruhusiwi kufanya, kwa sababu ni tendo la wanandoa. Linaitwa tendo la nini?
Na wanandoa.
Ukifanya kabla unaitwa uasherati na nidhamu. Vumilia mpaka uolewe au uoe. Piga Mungu makofi. Ninarekodiwa hapa. Sijui kuna redio gani hiyo, kuna hii, kuna hii. Sina uongo kusema live. Nimemjua mwanamke mimi nikiwa na miaka 30, September 11, honeymoon.
Amina.
Narekodiwa na TV zote kama yupo duniani zaidi ya mke wangu ambao ni mchumba wangu. Tumekaa uchumba miaka 3 hatujuani. Tumeenda kujuana hani muni Bahari Beach kule tarehe September 11.
Amina.
Kwa nini? Sio kwamba sikuwa handsome, sio kwamba wasichana walikuwa wanipendi, nilikuwa nina ndoto ya kuwa mtu mkubwa. Huwezi kuwa mwasherati alafu ukatimiza ndoto yako, lazima ukatae, ukimbie. Nimekimbia, nimekaa Uingereza, nimekaa kote, hakuna tendo kabla ya ndoa. Mtikise mwenzako mwambie acha kabla, acha kabla, acha kabla, acha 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 acha. Nimewaambia tatizo lenu nyinyi hamna mamodo. Wanayekuambia haiwezekani waje waniulize. Nimetumia njia gani? Njia gani? Njia ndio neno la Mungu hilo hapo. Yusufu alitumia njia gani? Hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu. Na mimi najua ni handsome kuliko nyinyi wote hapo. Nimekaa, nimesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam miaka 4. Nimekaa Mabibo Hostel pale miaka 4. Lakini nalinda nini? Ndoto nilionayo. Mimi siogopi kunyeshewa. Nilikuwa nalinda ndoto nilionayo. Vijana wangu hapa nauliza tena, wangapi wana ndoto kubwa ya kutimiza hapa duniani? Kimbia uasherati. Naomba niwaulize swali. Yusufu angelala na yule dada, angetimiza ndoto yake? Ndoto ndio ilikuwa inaishia pale pale. Shetani akitaka kutafute kote, kama atakukosa kwenye kila eneo, atakupelekea mwanamke. Siku ukifanya, kwa heri.
Siku ukifanya wewe unaita tendo la starehe, baada hapo unalia. Wadada mpo hapa? Semeni wadada, nataka nisikie wadada waitikie amen. Wadada wengi wananifuata wananiambia, mwalimu, nimepewa ujauzito ameniacha. Huwa najiuliza wadada, naomba mnisaidie. Yule boyfriend wako kwa mfano sasa hivi yuko Mwenge au yuko Ubungo? Yule wako hapa. Kwa mfano wewe uko hapa Pugu, boyfriend wako yupo anakuambia tukutane Posta Jumamosi. Unapanda daladala hapa mpaka sijui magari matatu. Alafu unaenda kwenye gesti, gesti iko ghorofa ya 3. Unapanda mpaka kule juu. Unatafuta chumba mpaka chumba namba 16. Unaenda unaanza kuvua, nyie mna nguo nyingi kweli. Unavua nguo ya kwanza, unavua nguo ya pili, unavua ya tatu, unavua ya nne, mna nguo nyingi. Zote hizo wamekudanganya wakati na wewe ulikuwa unafurahia. Umedanganywa aje? Wewe ulifurahia. Kuwa responsible na tukio ulilofanya. Kama umepewa ujauzito, mshukuru Mungu na huo ujauzito, uza karanga na bamia, ulishe maisha yako kwa sababu ulifurahia.
Waambie, waambie, waambie.
Na vijana wa kiume niwaambie, ukimpa mdada mjauzito, mimi nakuambia hiyo alama haitaisha. Kamuulize Daudi, kamuulize Daudi. Tabia ya uasherati. Vyombo vya habari vinatangaza kama vile ni jambo jema. Mitandao ya kijamii ina promote uzinzi. Ukifungua kwenye mitandao ya jamii unaona wadada na makalio makubwa, unaona mambo mabaya yote yana promote uasherati. Nimekuja kuwaomba vijana wa dekania ya Pugu, muogopeni Mungu, acheni tabia ya uasherati kama mnataka kutimiza ndoto zenu kubwa.
Amina.
Ninajua sio rahisi, lakini yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Kama niliweza mimi, na wewe utaweza. Sina aibu kutangazia dunia nzima. Nimekutana na msichana amemaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam, alikuwa hana boyfriend, bikira, bikira. Tumemwaga damu honeymoon. Sina aibu kusema nimemkuta msichana mrembo, nitawapa peji yangu mkamwangalie. Ni msichana mrembo kuliko wanawake wote duniani, lakini alikuwa bikira.
Sema, sema baba.
Kama wewe ni mapepe utampata mapepe mwenzako. Kama umejitunza utampata mwenzako aliyojitunza. Kwa hiyo kama hapo unakodokodoa macho utampata mwenzako anayekodoa macho kama wewe hivyo hivyo. Mtaoana wote, ni makonkodi wa uasherati, mtaoana. Ila kama una nidhamu utampata mwenzako mwenye. Sijui kama mnanielewa vijana hapa, sijui kama mnanielewa. Mpe Yesu makofi na vigelegele na shangwe. You attract who you are. Unavutiwa na yule ambao tabia zinafanana. Nimejitunza, Mungu akanipa dada aliyojitunza. Amekulia Dar es Salaam, amesomea Dar es Salaam, alikuwa hana boyfriend. Afadhali mimi nilikuwa na msichana akaniacha, ila hatukutembea naye. Nilikuwa na girlfriend ila sikuwahi kulala naye, aliniacha. Yeye hakuwa hata na boyfriend. Zawadi aliyonipa ambayo nitamheshimu miaka yake yote ni zawadi ya ubikira. Zawadi ya ubikira. Kama mnasoma Biblia nyinyi, Biblia ilikuwa inasema hivi, Agano la Kale ilikuwa wakiona wasichana na mwanaume wanawekwa wazee mlangoni siku ya honeymoon, wanaweka shuka jeupe, wanakaa, kwa sababu tendo la ndoa ni agano ambalo lazima damu imwagike. Maana ya agano lazima damu imwagike, si mnafahamu? Ndio maana agano jipya ilibidi Yesu amwage damu yake, sawa? Kwa hiyo inatakiwa siku unaolewa, inatakiwa damu imwagike. Kwa hiyo ukisoma mambo ya Walawi, ilikuwa wanaweka shuka jeupe, mnaingia, wazee wanakaa pale, mkishamaliza tendo wanaenda kuangalia shuka, kama hamna damu mnapigwa mawe mpaka kufa. Mambo ya Walawi, nataka nimwombe askofu hiyo irudishwe. Mkifunga ndoa tukaangalie kama kwenye damu, kwenye shuka kuna damu. Kama hamna mpigwe mawe. Hapana, Yesu alikuja kutusamehe hizo dhambi. Ingerudishwa sasa hivi, mimi nakuambia, sijui kama angepatikana mtu, ila ingekuwa kipindi changu ningepatikana mimi. Nilikuwa nawaambia darasani kwenu, fanyeni uasherati mnavyofanya, mimi nitasubiri siku ya ndoa. Nimeoa, nina miaka 30, nina masters tayari, degree 2. Nilikuwa sijui mwanamke toka nizaliwe. Hasa yule maana kutembea uzinzi. Sikuwahi kufanya tendo miaka 30. Yule aliyoniacha siku, nawaambia kama mtaamini shauri lenu. Nimesema narekodiwa hapa, atokee mwanamke yeyote aseme niliwahi kulala naye duniani zaidi ya mke wangu. Inawezekana. Tatizo mmechanganywa na tamthilia, Imechanganywa na vijana, yote wanawaharibia future. Kesho naenda kufundisha semina ya ndoa. Sababu kubwa ya ndoa nyingi kuvunjika sasa hivi ni uasherati. Usizanie utapona baada ya kuingia kwenye ndoa. Kama una tabia ya uasherati utaenda kuifanya baada ya ndoa pia. Ase, mambo yamekuwa kimya, naomba niishie hapo. Watu kimya kama wamemwagiwa maji. Sababu wengi hapa wana wanawake watatu wako hapa, wana ndoto kubwa, alafu wana wanawake watatu. Na mwingine leo alikuwa na appointment kiongozi ya kwenda kulala na mwanaume leo. Tunavunja leo kwa jina la Yesu, sema amen. Tunavunja hiyo tabia. Mwingine? Ase, umenielewa? Umenielewa? Kwa hiyo kama ulikuja na boyfriend hapa, naomba kila mtu aondoke na njia yake. Ameshalipa nauli? Mimi nanawa mikono.
Mwalimu, samahani kidogo. Umesema mtu asile chakula cha bure kama amekwisha lipiwa nauli.
Ndio maana alikuja kuona zani, alikuja kwenye semina kuambiwa nini? Lengo la semina hii ni tubadilishe tabia. Wadogo zangu, Biblia inasema hivi, kwenye karatasi imeandikwa hivi, Mhubiri sura ya 3 mstari wa 1. Kwa kila jambo, kwa kila majira, kwa kila jambo, kwa kila jambo na wakati wake. Wakati, ngoja nisome vizuri, hii imeishia katikati. Mhubiri 3 mstari wa 1. Kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa, wakati wa kupanda, wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua, wakati wa kupooza, wakati wa kulia, wakati wa kucheka, wakati wa kutupa mawe, wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kuweka, wakati wa kutupa, wakati wa kurarua. Mstari wa 8, wakati wa kupenda, wakati wa kuchukia, wakati wa vita, wakati wa amani. Kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Kwa hiyo kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati. Ile tendo la ndoa ni zuri kwa wanandoa. Kama una ndoa unafanya wizi. Na ndio maana kama una Roho Mtakatifu ndani yako utaona una amani ndani. Ndani kutakuwa empty, unajisikia hukumu kwa sababu ni uovu. Kama ukiolewa au ukioa unaruhusiwa kufanya masaa 24. Sasa huwa nawauliza nyinyi, mmeshafanyana, mnaenda honeymoon kufanyeje? Mnaenda honeymoon kufanyeje? Si mimi ilikuwa ni lazima niende honeymoon kwa sababu nilikuwa sijui. Dada, umeshavuliwa kila kitu, alafu siku ya ndoa unavaa shela jeupe wakati wewe ni mweusi. Yaani umeshavuliwa kila kitu. Mtaniuliza maswali baadaye. Tumsifu Yesu Kristo. Maombolezo 3 anasema msiyachochee mapenzi kabla ya wakati wake. Kuna wakati wa kuchochea mapenzi, wakati ukiolewa. Sawa jamaa? Ninajua hili somo ni gumu kufundisha nyakati hizi, lakini sina aibu kufundisha. Kinachonipa ujasiri wa kufundisha kwa sababu nimeishi. Nimekuwa mwanafunzi chuo kikuu, nimekuwa mwanafunzi Uingereza, nimerudi na kazi zangu, lakini nilikati ya kitu nimeepuka nacho ni uasherati. Sisemi kwa nguvu zangu, lakini Mungu alinisaidia kwa sababu inawezekana. Hamjapata watu waliowaambia inawezekana. Leo nimekuja kukuambia dada, inawezekana. Kaka, itikieni basi amina, inawezekana. Leo kampige kibuti huyo jamaa, inawezekana. Jitunze. Unasema wewe sitapata, Mungu atakupa wa kufanana na wewe. Kama wewe ni machepechepe utampata machepechepe mwenzako. Kama wewe unajitunza utapata mwenzako anayejitunza. Wadada itikieni amina na wakaka. Unataka kutimiza ndoto zako, jiepushe na tabia ya uasherati. Sema amen. Tabia mbili zilizomsababisha Yesu afanikiwe hapa duniani. Tabia ya kwanza niiseme tu ni maombi. Sina muda wa kusoma hapa, lakini muda wangu umeisha. Ukisoma kwenye Biblia utaona ilipokuwa fajiri na mapema, Yesu akaenda kuomba.
Unasoma Biblia unaona mahali anasema Yesu akaenda usiku kucha akiomba. Kila kitu Yesu akaomba. Tabia iliyomsababisha Yesu kushinda ni maombi. Wadogo zangu, hamuombi, sijui mtashindaje hii dunia. Sijui. Majaribu yalivyojaa, hujui kuomba. Tabia ya pili iliyomsababisha Yesu kushinda ni kwenda hekaluni. Biblia inasema akaenda hekaluni kama ilivyokuwa desturi yake. Alikuwa na desturi ya kwenda hekaluni. Nyinyi ni YCS, kaeni na wenzenu. Wewe ni sijui fellowship gani, kaa na wenzako. We nenda kwenye ibada, kaa na wenzako. Ilikuwa ni desturi ya Yesu, ndio ilimsababisha akaweza kushinda hapa duniani. Tabia ya kusali, tabia ya kwenda hekaluni. Tabia mbili za kuepukana nazo, uvivu, uasherati. Unataka kufanikiwa hapa duniani, linda haya mambo mawili. Ziko tabia nyingi, sina muda wa kuelezea. Tabia mbili, uvivu na uasherati. Na kuhakikishia utimizi ndoto zako ukiwa mwasherati, ufiki. Kama unabisha utakuja kuniambia, utanitafuta wakati hali yako imekuwa mbaya, na hii sauti itajirudia kwako. Nataka niwaombee niweze kumaliza. Tumsifu Yesu Kristo. Nina peji zangu za Instagram na Facebook na YouTube. Kama unataka kunifuatilia masomo nayotoa kwa vijana mbalimbali, na masomo natoa kila Jumapili Instagram, ukiandika EVE, E ya Eva, V dot A dot Kanuti, Instagram, Facebook utanipata. Ukiandika ARBOGAST Kanuti, hiyo page imejaa ya Facebook. Ila ukiandika EV.A. Kanuti utanipata Instagram na Facebook. Ukiandika ARBOGAST Kanuti utanipata YouTube, na utasikiliza masomo mbalimbali, tofauti ya tamaa na upendo, namna ya kuvumilia. Utaona semina nimefundisha na mke wangu, tunajibu maswali kwenye vyuo mbalimbali, semina za wanandoa, za uchumba, ziko YouTube, unaweza kufuatilia. ev.a.kanuti utanipata. Naomba uinamishe kichwa chako kama unataka baraka za kukusaidia kuweza kushinda. Inamisha kichwa alafu nikuombee. Ano, ile kabla hujainamisha kichwa kwanza. Ile pointi ya pili tuliomba, tuliapa, si ndio? Naomba na hii tuape kwanza. Utarudia maneno haya. Nyanyua mkono wako juu. Sasa hapa ndio watu watapigwa kibuti leo kwa sababu tunaapa, sawa? Sema: Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kunipenda. Leo hii tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2024, nikiwa na akili zangu timamu bila kushawishiwa na mtu, ninaomba neema ya kunisaidia kushinda tabia ya uasherati.
Kunisaidia kushinda tabia ya uasherati.
Leo hii ninaomba unisaidie kama kijana niweze kukimbia uasherati kama alivyokimbia Yusufu. Kama nilikuwa na ahadi na mtu, leo ninamwacha. Kama atanishawishi kufanya uasherati kabla,
Kama atanishawishi kufanya uasherati
niko tayari kukimbia.
nipo tayari kukimbia.
Siko tayari kuanguka kwenye uasherati.
Nipo tayari kuanguka kwenye
Baba nisaidie, kwa nguvu zangu siwezi, maana mwili unawaka tamaa sana.
peke yangu.
Wewe Yesu ulishinda na umemsaidia Kanuti kushinda na ukamsaidia mke wake kushinda, nisaidie na mimi kushinda.
Wewe
Hii tabia ya uasherati itavunja ndoto zangu kubwa. Leo tarehe 13, kwa neema yako Bwana nisaidie kushinda. Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya wadogo zangu hawa wazuri. Ninajua bila nguvu zako hawataweza, lakini wewe uliyeniwezesha mimi kushinda, unaweza ukawawezesha nao kushinda. Nimekutana na changamoto nyingi, vijana wakilia, maisha yakiharibika kwa sababu ya tendo hili la uasherati. Wako kwenye dunia iliyojaa changamoto kubwa. Wakienda kwenye TV hamasa ni hiyo, wakienda kwenye mitandao ya kijamii hamasa ni hiyo, simu Zimejaa pornography. Hawataweza usipowasaidia. Katika jina la Yesu na wakabidhi mikononi mwako, ukawalinde, ukawapiganie, ili siku moja waweze kutimiza ndoto zao kama alizotimiza Yusufu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, wote tuseme amen. Piga Yesu makofi na vigelegele na shangwe.